Kwa sababu kotini is supposed to serve the people of Kenya. Mahakama ni wafanyikazi wa wananchi wa taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Na kwa sababu wako na madharau, kwa sababu wanasema wao wako na pesa ati ya kununua wakili, ati wako na pesa ya kuhongana kotini. Mimi nataka niwaambie hawa, kama hawa hawana, nyinyi mko na pesa ya kununua wakili? Mko na pesa ya kuhongana kotini? Sasa wasikie, mimi nimepatiwa nafasi na hawa wananchi wa Kenya, mimi ndio wakili wao na nitasimama na wao mpaka kila mtoto wa mama mboga wa hasla apate ajira, whatever it takes. Sijui kama tunaelewana jameni. Hii Kenya imekwama siku mingi kwa sababu hakuna watu wako tayari kuamua vile Kenya itasonga mbele. Mimi nimesema mimi niko tayari, nitaamua hii Kenya mpaka ikwamuliwe iende mbele. Tunaelewana? Mnasema tuende mbele ama mnataka tukwame dunia hii? Si ndio? Hii Kidiwa simehangaika miaka nyingi, mbona wao hawakuja kujenga hii program ya housing? Tulikuwa na hii program ya housing 2017, lakini badala ya kusongesha hii program ya housing mbele, wakakuja wakatuletea rege, wakatuletea BBI. Sasa hii program ikasambaratika, ati wanataka kuturudisha pale tena ati kwa maandamano. Hawa watu washindwe ama namna gani? Watu wa Kidiwa, tumekubaliana, tumekubaliana watu wa Kidiwa, hii program iendelee hapa Eldoret. Mimi nataka niwaeleze hii program tunaanzisha hapa, na mpango yangu ni kujenga nyumba 20,000 hapa Eldoret. Mimi nitahitaji vijana karibu 50,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Hii Kidiwa yote hii ekari 50 tutaiweka chini, tujenge nyumba ya ghorofa 10 kila mahali hapa Eldoret. Hapa kwa railway, si hapa iko railway? Hii Railway City tunaweka nyumba hapo 10,000. Tayari tumetangaza kandarasi ya kuanza kujenga hizo manyumba. Pale Pioneer, mimi naenda huko saa hizi, tunaenda kuanzisha nyumba zingine 1,500 pale Pioneer. Nimeambia hawa viongozi hapa Shauri tupange, kule Ziwa tupange, Ainabkoi tupange, Turbo tupange, ndio tubadilishe Kenya, hawa vijana wapate ajira na watu waache kukaa kwa slum, wakuje waishi kama wananchi wengine. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka mnisikize vizuri. Hapa kwa hizi manyumba, kwa mara ya kwanza, mama mboga, bodaboda na wale watu wa chini mtapata nafasi ya kununua nyumba hapa kwa sababu